Karibu mchungaji, kama una neno kwa ajili ya kwaya hii.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe mwenyekiti wa Safina na mwalimu wa Safina, nawaomba hapa. Nawaomba haraka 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 haraka. Basi kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, mnaona mzigo huu ulioko hapa, basi hii ni mali yenu.
Amina. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru sana Safina. Nafikiri tumefurahi Safina. Tunakushukuru sana Baba. Mungu azidi kukuinua na kukubariki zaidi watoto.
Amina. Na mimi sina mengi zaidi, tunawashukuru sana kanisa kwa sapoti zenu. Pia namshukuru sana mchungaji na mama mchungaji, Mungu awabariki sana.
Makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Hiyo ni sadaka imetolewa kwa ajili ya Safina, kwa hiyo waendelee kumtumikia Mungu. Wakati huu sasa, naomba kanisa zima tusimame, tulete nini zawadi ya kanisa. Tuanzie pale wote kwa pamoja, tunakuja tupate wimbo kwa pamoja, tuokoe muda kwa sababu muda umeshaenda sana. Kanisa zima naomba tusimame. Kila mmoja asimame, atakuja kumpa mchungaji mkono, na ukishampa mchungaji mkono unapanda huko madhabahuni, tunapiga picha pamoja, na huo ndio utakuwa mwisho wa shughuli zetu za leo. Tutampa mchungaji nafasi ya kusema na kanisa walau kwa dakika chache, alafu atatuanzishia ibada. Naomba tufanye haraka twende pale sasa, tulete sadaka, tulete zawadi ya pamoja. Zawadi ya pamoja. Naomba muziki. Kama kuna wimbo unaotaja habari ya asante ni sawa tu. Tumeona mkono wa Bwana ni sawa. Hii ni zawadi ambayo wote tumeshiriki kwa namna moja au nyingine. Wazee wa kanisa naomba mkae mstari wa mbele. Wazee wa kanisa kaa mstari wa mbele, ongoza kanisa kuja kumpongeza mchungaji. Ukishafika hapa ukimpa mkono mchungaji unapanda juu madhabahuni. Nasubiria mziki wa kuleta. Haya jamani, twende sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi tena ya nguvu kabisa kwa kutusaidia kufika mwaka huu 2025 Disemba, na tunaamini kwa neema zake tunakwenda 2026 Januari. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hayo. Na siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu, lakini pia ni siku ya kumpongeza mchungaji wetu Gaspar Myovela ambaye kwa huduma aliyopewa na Bwana amepambana usiku na mchana, ametuombea, amefanya mambo mengi, ametuhubiria, na kwa sababu hiyo hatuna sababu ya kuacha kusema asante sana mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hayo. Unajua yeye ni mchungaji, kwa hiyo kama mchungaji kuna namna ambavyo anasukumwa na Bwana kwa ajili yako wewe, hata kama anataka au hataki, lakini anajikuta automatically kwa ajili ya Bwana anafanya hivyo. Wakati mwingine anajikuta anaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, wakati siku tunakula kama kawaida, wala hatuna habari kwamba kuna mtu anafunga kwa ajili ya kutuombea. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kanisa la TAG likaweka utaratibu huu wa kupongeza mchungaji walau mara moja kwa mwaka. Lakini huyu ni mchungaji, ni baba pia kwa maana ya kiroho hapa. Na mnafahamu neno la Mungu linasema kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Tumetoa zawadi mbalimbali na hii ni zawadi ya kanisa. Tunaamini baada ya hapa baba atakwenda kutamka neno la nini? La baraka. Anayetoa neno la baraka ni baba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaye zawadi ambayo tumeandaa wote kwa pamoja. Zawadi yenyewe ni hii hapa, iko kwenye bahasha hii. Sidhani kuna haja ya kusema. Eti wengine wanasema sema, sema, afu mbona zenu mlikuwa msemi kwenye zoni, mlikuwa mnaleta mweka kwenye bahasha tu. Hakuna aliyemsikia anasema kwenye bahasha hii kuna kiasi fulani kwenye zoni, lakini mmetoa, si ndio? Sasa kwa nini siamini kwamba ilivyo ndio hivyo iende vile vile? Hapana, wengine watajisikia vibaya. Ngoja niseme bila kutumia maiki. Bwana Yesu apewe sifa. Tumechanga kiasi cha shilingi 1,707,000. Turudie tena kama ukusikia vizuri. Nimesema 1,707,000. Na kuna wenzetu ambao walikusudia wachange lakini hawakuchanga. Bado mlango huu haujafungwa. Kama uliahidi na leo ulikuwa hujatoa lakini na wiwa kutoa, basi wakati wote ukikutana na mchungaji mpatie hicho ambacho ulikusudia kumpatia. Lakini pia hii isiishie kwa mchungaji peke yake. Wengi wenu bado mna baba, bado mna mama huko waliko vijijini. Fanya jambo. Kuna baraka ambazo zinatoka kwa mchungaji, lakini kuna baraka ambazo zinatoka kwa baba na mama. Hakuna namna ambavyo utazipata hata kwa mchungaji, hazipo. Mchungaji anazo zake za kichungaji, lakini za baba na mama zinatoka kwa baba na mama. Si mnamkumbuka Isaka? Anambariki mwanae nani? Yakobo na nani? Na Esau. Ingawa ni kana kwamba alikosea, maana alitakiwa ampe Esau akampa nani? Yakobo. Lakini ndio hivyo tena, Mungu alikuwa amekusudia vile, kwa sababu toka mwanzo Yakobo aliambiwa yeye atamtawala kaka yake, lakini baraka ikatoka kwa baba mzazi. Kwa hiyo kuna baraka yako inatoka kwa baba mzazi kama yuko hai, na kwa mama mzazi kama yuko hai. Sasa kama hawapo, bado kuna baba wa kiroho ambaye ndio huyu hapa mchungaji wetu Gaspar Myovela. Yeye anazo baraka, anaweza kumwakilisha baba mzazi kama hayupo, lakini kama yupo hata mwakilisha, inabidi uende kwa baba, uende kwa mama. Yeye anazo zote za kuwakilisha, lakini pia anazo za kiroho kwa ujumla, wale ambao tuna baba zetu na mama zetu, lakini kama mchungaji anayo baraka kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa heshima zote naomba mniruhusu nikabidhi zawadi hii. Mchungaji, tunaomba tukabidhi zawadi hii, ni kiasi kidogo sana, lakini tunaamini kwamba angalau kwa likizo hii ya mwezi wa 12 hapa utanunua maji ya kunywa, Unaweza tu kununua maji ya Kunywa hata ukanunua na supu nyingine zikawa mbili na tatu. Mungu akubariki sana. Asanteni jamani, naomba makofi kwa ajili ya hii. Asante. Kama unalo neno la baraka kwa ajili ya watoto wako, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nikae kule mbele leo na watazama. Sawa. Lakini nikisema kabla hajasema mke wangu naweza nikakosea mambo mengine. Hebu njoo kwanza mke wangu sasa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana wakubwa kwa wadogo. Mungu awabariki sana kwa mambo makubwa mliyoyatenda. Barikiwe sana viongozi, mzee kiongozi pamoja na wazee wote, mashemasi na kanisa nzima kwa upendo wenu kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Amina, watu wa Mungu. Pia mmependeza sana. Alafu Mungu awabariki wanakwaya. Kwa kweli nimefurahi sana. Yaani tendo lililotendeka leo ni kubwa sana. Eti kwa leo zimenibariki sana eh? Amina. Mungu awabariki sana. Alafu kingine nimefurahi sana kwa sababu kwaya inaongezeka. Wanakwaya wanaongezeka, ni kilio changu. Nafikiri huko nyuma mlikuwa mnasikia nilipokuwa nasimama na kuhamasisha. Mungu amefanya na ninaamini anaendelea kufanya. Tutaenda mpaka huko juu. Amina. Barikiwe sana. Na Mungu pia amefungua mlango wa sare kwa maono ya mchungaji. Nawaambia mtavaa sare nzuri sana nyingi kwa jina la Yesu, kwa uwezo wenu wenyewe na kwa baraka zingine kutoka kwenye mikono ya watu zinaweza zikafanyika. Amen. Mungu awabariki sana. Kuna kitu nilisukumwa hata wakati naingia hapa kuendelea. Roho Mtakatifu akaniambia, mama, wakumbuke wajane. Kuna wajane hapa, tunaye Mama Buto, tunaye Mama Yona, tunaye Mama Mandambo. Kuna mwingine anipungie mkono ambaye nimemsahau. Hao watu kwa kweli nimesikia sauti inaniambia, naomba ikiwezekana baadaye wafike pale nyumbani, mimi nitafanya kitu chochote kwao. Amen. Lakini pia tulitaka wazee wa kanisa pamoja na wageni waliotembelea na mashemasi wangebaki wakati mnatawanyika, tuna neno kidogo, na Mungu awabariki sana. Watoto sikuwafikia, Jumapili nitawafikia. Mungu awabariki, siwezi kuwasahau. Barikiwe sana. Pia Mungu awabariki, ambariki sana mhubiri Segera. Ni mtoto wetu kweli. Tukitoa historia ya Segera kwa kila mtu atashangaa, lakini Mungu amemtengeneza kama mnavyomuona, analindima madhabahuni, ni mtumishi wa Mungu. Mungu ambariki sana, pamoja na mchungaji Paulo, watoto wetu wa kiroho. Kuna mmoja tu hatujamuona hapa ambaye ni mtoto wetu wa kiroho anaitwa Busiri, ambaye tumefungua tawi pale. Lakini Mungu awabariki sana kwa kufika. Tumejisikia vizuri sana. Mungu awabariki sana wote, na wapiga vyombo mbarikiwe sana. Mungu atafungua milango, vyombo vitalindima hapo mpaka mtamshangaa Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana.
Mama akamaliza. Basi mimi niseme Mungu awabariki, ila tushirikiane katika jambo hili. Biblia inasema hivi, Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 27 mpaka wa 30. Anasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. 29. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 Na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Sasa nisikilize, maana unaweza ukawa maandiko hayo kuyaelewa sasa. Mimi na wewe tumeacha vyote tukamfuata Yesu. Maana yake katika ulimwengu huu ni wa thamani sana kuliko mtu asiyekuwa na Yesu. Na kwa sababu ni wa thamani sana, anasema ni baraka ya Mungu yote iko juu yetu. Baraka zote za Mungu ziko juu yetu. Na kwa hapa duniani sisi tutabarikiwa na kubarikiwa na kubarikiwa tusipochepuka. Maana shida mchepuko. Shida ni ufahamu kuelewa hili la Mungu au sio la Mungu. Lakini naomba Roho Mtakatifu akusaidie ili kulielewa kwamba jambo la Mungu unapolishika lishike vizuri na utembee katika mapenzi ya Mungu, na hatimaye tutakwenda kukaa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usizimie moyo. Leo nilikuwa naangalia wanakwaya jinsi walivyotengeneza mavazi halafu wamependeza. Nikasema my God, sijawapa hata shilingi wao. Lakini bado neema ya Bwana imeshuka na Roho Mtakatifu akashuka juu.